Mtaalamu,
Ndio.
mimi nyumbani kwangu nina shida, nina changamoto kweli. Sasa mtaalamu, mimi nataka kuoa mke wa pili, lakini sasa mke ambaye niko na nyumbani sitaki awepo, maana sababu anaweza kanitia vurugu. Nimekuja unisaidie, nisaidie mtaalamu.
Unataka kusaidiwa? Basi itabidi uongee na wakuu wenyewe, wao ndo watajua wanakusaidiaje wewe. Sasa basi, kilichobaki ni wewe kuongea na wakuu na kuweza kuwasikiza. Lolote itakayotokea, basi utafuata maana watakuwa wanakuambia.
Sawa.
Mizimu ya mwa, mizimu ya Katubuka, mizimu ya Mwamgongo, mizimu ya Katubuka, mizimu ya Mwamgongo. Iko mkuu ya binadamu, iko mkuu ya binadamu.
Tawile, tawile.
Hiyo kazi yako ndogo sana, patie yetu, fasi yetu sie. Kazi ndogo sana.
Sawa mkuu.
Sasa utasikiliza mambo ambayo tutakuwa tunakwambia sie.
Tawile.
Sasa basi, hiyo kitu ndogo, utapewa maelekezo zaidi na utaweza kupewa kitu ambacho utakiwa uweze kunuia maneno yako na kuweza kuichoma moja moja. Kitu yote itakayomtokea mke wako usiweze kulaumu wala kujilaumu wewe. Wewe ni mwanaume, unatakiwa kufanya maamuzi. Uko tayari?
Nakuelewa sasa mkuu. Usimuue. Usimuue.
Wewe unataka kusaidiwa?
Nataka kusaidiwa.
Basi tulia usaidiwe.
Sawa.
Si kumkwenda. Hiyo maelezo mengine iko kumwambia umkiti.
Tawile.
Umeweza kuwasikiliza wakuu?
Nimewasikiliza vizuri, ila mashauri yake ni kama makubwa sasa, kwa sababu nimeomba wasimuue, wamesema kwamba nitaongea na wewe.
Lolote litakalotokea kubali kukutana nalo.
Sasa msimuue.
Ndio masharti uliopewa. Lolote litakalotokea kubali kukutana nalo, bali amekufa kawa chizi kawa ndondocha, lolote litakalomtokea. Shika hapa chupa, toa hicho kizibo hapo. Zungumza maneno ambayo unanuia, maneno ambayo unayataka kuhusu mke wako.
Nimemaliza.
Inua. Aya, weza kuchoma kwa nguvu.
Nichome kwa nguvu.
Choma kwa nguvu. Imekuwa nzito.
Imekuwa nzito.
Imekuwa nzito. Iweke hapa. Sasa basi, kila kitu kimeshaweza kuwa tayari.
Kimekamilika tayari.
Ndio. Kuna dawa ambayo nitakupatia ambayo hakikisha unavyoenda. Umeelewa? Hii dawa ishike. Ifinye. Hakikisha unavyoenda usiweze kugeuka nyuma, na ukifika kwako hatua tatu kabla hujafika mlangoni, uweza kuvua viatu vyako na uweze kumwaga pale na uweze kuingia ndani ukamalizie chumbani.
Sasa kutoka hapa mpaka nyumbani sijageuka nyuma tu?
Ndio.
Basi sawa.
Unaweza ukaacha hela ya mizimu pale.
Hela ya mizimu?
Ndio.
Kazi yako imeshaweza kuisha. Utakavyo kosea masharti, lolote litakalokukuta usiweze kulaumu.
Mama.
Abe.
Shikamoo.
Marahaba, mmeamka.
Shikamoo.
Marahaba, vipi mwanangu?
Salama. Safi.
Mmependeza watoto wazuri. Haya, niambieni.
Nataka ya shule.
Mimi nifikiri mnasahau. Haya, hebu mmoja akachukue pale kwenye kochi ile pochi. Anavyopenda kula.
Iya mama.
Wow. Itakao kuwepo ndo hiyo hiyo ya kwenu. Naanza na mkubwa.
Asante mama.
Asante kwa kushukuru. Na wewe?
Asante.
Alafu mwanangu Tunu, mbona upendi kuchomekea nguo?
Ama mimi nachomekeaga nikifikaga shule.
Haya, zinawatosha eh?
Eh.
Hebu rudisha kwanza hii pochi. Haya, nawatakia safari njema.
Asante mama.
Masomo mema.
Asante.
Haya.